Pamoja na maneno mengi ya matusi na kejeli yanayotoka kwenye vinywa vya viongozi wa Rwanda dhidi yangu, sio kwamba sisikii, wala sio kwamba siambiwi yanayosemwa, au sijui kusema, au sina la kusema. La hasha. Sijafanya hivyo kwa sababu sioni faida yake.
Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Je, unaukumbuka mgogoro huu uliokuwa unafukuta kati ya Tanzania na Rwanda? Kwa mara ya kwanza, aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete alimtolea uvivu rais wa Rwanda Paul Kagame kutokana na kitendo chake cha kumtolea lugha za matusi baada ya Kikwete kumshauri kukaa meza moja na vikundi vya waasi wa nchi yake vya FDLR, huku akimtaka kuacha kukuza mgogoro usiokuwepo. Kikwete alitoa ushauri huo kwa Rwanda ikiwa ilikuwa imepita takriban miezi miwili iliyopita wakati alipozungumza katika kikao cha mkutano wa Umoja wa Afrika AU uliofanyika mapema mwaka huo wa 2013 huko mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo ulikuwa ukijadili suala la amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na ukanda wa Maziwa Makuu. Ushauri huo pia uliwagusa Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Joseph Kabila wa DRC wa kipindi hicho, ambao aliwataka kufanya mazungumzo na waasi wanaopigana na serikali zao. Alipokuwa akizungumza katika hotuba yake ya kila mwezi, Rais Kikwete alisema kwamba, nikinukuu, "Ushauri ule niliutoa kwa njia njema kabisa, kwani bado naamini kuwa kama jambo linaweza kumalizwa kwa njia ya mazungumzo, njia hiyo ni vema itumike." Niendelee kumnukuu, Kikwete aliendelea kusema kwamba isitoshe ushauri ule niliutoa pia kwa serikali ya Kongo na serikali ya Uganda. Katika mkutano ule, Rais Museveni wa Uganda aliunga mkono kauli yangu. Rais Kagame hakusema chochote pale mkutanoni. Baada ya kurudi nyumbani ndipo tukaanza kuyasikia maneno tuliyoyasikia na tunayoendelea kuyasikia, aliendelea kusema Kikwete.
Isitoshe, ushauri ule nilioutoa pia niliutoa kwa serikali ya Kongo na niliutoa kwa serikali ya Uganda pale pale kwenye kikao kile. Na katika mkutano ule Rais Yoweri Museveni aliunga mkono kauli yangu. Rais wa Rwanda hakusema chochote pale mkutanoni. Baada ya kurudi nyumbani ndipo tukaanza kuyasikia maneno tuliyoyasikia na tunayoendelea kuyasikia.
Kikwete aliendelea kusisitiza kwamba, nikimnukuu, "Kwa upande wangu sijasema lolote kuhusu Rwanda pamoja na maneno mengi ya matusi na kejeli yanayotoka kwenye vinywa vya viongozi wa Rwanda dhidi yangu. Sio kwamba siambiwi yanayosemwa au sijui kusema au sina la kusema. La hasha, sijafanya hivyo kwa sababu sioni faida yake, aliendelea kusema Kikwete.
Pamoja na maneno mengi ya matusi na kejeli yanayotoka kwenye vinywa vya viongozi wa Rwanda dhidi yangu, sio kwamba sisikii, wala sio kwamba siambiwi yanayosemwa, au sijui kusema, au sina la kusema. La hasha. Sijafanya hivyo kwa sababu sioni faida yake.
Rais Kagame alitoa lugha zisizostahili dhidi ya Rais Kikwete katika sherehe za kuhitimu mafunzo ya kijeshi ya maofisa 45 wa jeshi lake mnamo Julai mwaka huu wa 2013, ambapo alisema ushauri wa kufanya mazungumzo na waasi wa FDLR ni ujinga na haupo katika historia ya Wanyarwanda. "Nilinyamaza kimya kwa sababu sikupenda kusikiliza ushauri kuhusu FDLR, kwa sababu nafikiri ni upuuzi ulioambatana na ujinga. Hatuwezi kuacha maisha yetu kama Wanyarwanda tunavyoishi sasa. Ushauri wa Kikwete ni sawa na kucheza na makaburi ya watu wengi ambao ni ndugu zetu, alisema Kagame.
People talking about FDLR as casually as that. They know they are talking about these mass graves of our people, and that the ones who did it, we owe them a thing. First of all, I kept quiet about this because of the contempt I had for it. Second, I thought it was utter nonsense. Third, maybe it was ignorance. Fourth, if it is an ideological problem,
Katika hotuba yake ya kila mwezi ya kipindi hicho, rais huyo wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete alisema uhusiano wa Tanzania na Rwanda unapitia katika wakati mgumu na mtikisiko baada ya yeye kutoa ushauri kwa serikali ya Rwanda kuzungumza na mahasimu wao, na kwamba hilo linadhihirika katika kauli zinazotolewa na viongozi wa Rwanda.
Licha miezi miwili sasa, hususan tangu mwishoni mwa mwezi Mei, Uhusiano baina ya nchi yetu na Rwanda umekuwa unapita katika wakati mgumu kidogo. Kauli za viongozi wa Rwanda dhidi yangu na dhidi ya nchi yetu ni ushahidi wa kuwepo kwa hali hiyo.
Napenda kuhakikishia Watanzania wenzangu na ndugu zetu wa Rwanda kuwa mimi na serikali ninayoiongoza ya wananchi wa Tanzania tunapenda kuwa na uhusiano mzuri na ushirikiano wa karibu na Rwanda kama ilivyo kwa nchi zote jirani, alisema Rais Kikwete. Alisema nchi hizo ni jirani na kila mmoja anamhitaji mwenzake, hivyo lazima ziwe na uhusiano mwema na ushirikiano mzuri. Nasisitiza kuwa mimi na serikali ninayoiongoza tutakuwa wa mwisho kufanya kitendo au vitendo vibaya dhidi ya Rwanda au nchi yoyote jirani au yoyote duniani. Hatuna sababu ya kufanya hivyo, kwani ni jambo au ni mambo ambayo hayana tija wala maslahi kwetu, alisema Kikwete. Alisema nchi hizo mbili zimekuwa zikijihusisha na mambo ya kukuza na kujenga ujirani mwema, kusisitiza kwamba hiyo ni moja ya nguzo ya sera ya mambo ya nje ya Tanzania. Nawahakikishia ndugu zetu wa Rwanda kuwa kwa upande wetu hakuna kilichobadilika wala kupungua katika uhusiano na ushirikiano wetu, alisema na kuongeza rais huyu wa zamani wa Tanzania Jakaya Kikwete. Kwangu sioni kama kuna mgogoro wa aina yoyote. Busara inatuelekeza kuwa tusikuze mgogoro usiokuwepo. Two wrongs do not make a right, yaani makosa mawili hayawezi kutengeneza usahihi. Tunashirikiana na kusaidiana kwa mambo mengi baina ya nchi zetu kitaifa na katika kanda yetu ya Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu katika Umoja wa Afrika na hata kimataifa. Kikwete alifafanua kuwa alitoa ushauri huo kwa kuzingatia mila na desturi za miaka mingi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tumekuwa tunakutana katika mikutano na vikao mbalimbali, tunazungumza na kushauriana kwa uwazi juu ya njia za kushughulikia matatizo na masuala mbalimbali kila yanapotokea, alisema Rais Kikwete. Alisema wakati wote matatizo yanapozikabili nchi za Afrika, viongozi wote huyachukulia kama mambo yanayowahusu na kupeana ushauri, jambo ambalo alisisitiza kuwa ni wajibu wa viongozi. Kikwete alisema kwamba, nikimnukuu, "Iweje leo mtu kutoa ushauri ule ionekane ni jambo baya na la ajabu? Jambo la kushutumiwa na kutukanwa sio sawa hata kidogo. Ushauri si shuruti, ushauri si amri, una hiari ya kukubali au kukataa, alisema Rais Kikwete na kuongeza, muungwana hujibu, siuafiki ushauri wako. Hakuna haja ya kutukana wala kusema maneno yasiyostahili wala kusema yasiyokuwepo na ya uongo, aliendelea kusema Kikwete.
Ndugu zangu, ushauri si shuruti, ushauri si amri. Una hiari ya kuukubali au kuukataa. Na mtu muungwana hujibu, siuafiki ushauri wako, siutaki ushauri wako. Hana haja ya kutukana wala hana haja ya kusema maneno yasiyostahili wala kusema mambo yasiyokuwepo na mambo ya uongo.
Rais Kikwete kipindi hicho alisema kwamba serikali ya Tanzania haina ugomvi wala nia mbaya na Rwanda na inapenda kuendelea na uhusiano mzuri na nchi hiyo. Labda wenzetu wanalao jambo dhidi yetu ambalo sisi hatulijui. Sisi tunasikia mengi yanayozungumzwa na kudaiwa kupangwa kufanywa na Rwanda dhidi yangu na nchi yetu. Hatupendi kuyaamini moja kwa moja tunayoyasikia, lakini hatuyapuuzi, alisema Kikwete.
Ya Tanzania hatuna ugomvi wala nia yoyote mbaya dhidi ya Rwanda. Tunapenda kuendelea kuwa na uhusiano mzuri na Rwanda. Labda wenzetu wanalo lao jambo dhidi yetu ambalo sisi hatulijui, waliseme. Maana na sisi tunayasikia mengi yanayozungumzwa kudaiwa kupangwa na kufanywa na Rwanda dhidi yangu na nchi yetu. Baada ya kusema kauli ile, hatupendi kuyaamini. Baada ya kutoa ushauri ule, hatupendi kuyaamini moja kwa moja tunayoyasikia, lakini pia hatuyapuuzi.
Ushauri huo wa Rais Kikwete kwa Rwanda pia uliungwa mkono na aliyekuwa rais wa Marekani kipindi hicho Barack Obama wakati wa ziara yake nchini Tanzania, alipoitaka nchi hiyo ya Rwanda kumaliza mgogoro wake na waasi kwa njia ya mazungumzo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo basi tumekujuza kuhusiana na mgogoro huo uliokuwa unafukuta kati ya marais hawa wawili, yaani aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete mnamo mwaka 2013 na rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame. Tutaendelea kukujuza mengi yanayojiri katika mgogoro unaoendelea wa Rwanda wa sasa kati ya nchi hiyo na vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani serikali ya Kongo inaishutumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa kundi la M23 ambao wameuteka mji wa Goma huko mashariki mwa nchi hiyo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.